Mawe kwa ajili yako. Stefano kuliko angalie mawe, akaangalia mbinguni, akasema kwa Mungu amesimama, Kristo amesimama akiniangalia. Kuna mtu ananielewa? Anguka na akimwona mwana wa Adamu akisimama kwenye kiti chake cha utukufu. Haleluya! Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuliko aone mawe, wao walifikiri ya kwamba jinsi wameinua mawe, Stefano atakuwa na waomba msamaha, atasema nisameheni kwa kuwa nini sasa hivi ninamkana Yesu. Kumbe kijana hakuangalia mawe, akaanza kuangalia mbinguni, akaona mbingu inafunguka. Wakati watu wanaona kama wanakutesa, wakati watu wanaona kama wanakukandamiza, wakati watu wanaona kama wanakushusha chini, wewe usione ziaka, ona mbingu inafunguka. Haleluya! Siku zote ona mbingu, usiangalie mateso, usiangalie ukubwa wa shida, usiangalie ukubwa wa magonjwa. Ukimwona Yesu utapona. Haleluya! Sema amina nzuri. Ndio maana Mungu akamwambia Musa ya kwamba hawa watu sasa wanaangamia. Haleluya! Hebu wewe Musa, hebu inua nyoka wa shaba, umuinue juu, na kila atakayemtazama hatapona. Haleluya! Na kila atakayemtazama atafanyaje? Hatapona. Manake ni kwamba haijalishi una maumivu kiasi gani, unapitia shida kiasi gani, usiangalie ukubwa wa tatizo, umwangalie Yesu, utapona. Haleluya! Watu wanaoangalia tatizo huwa wanaangamia wote. Haleluya! Watu wanaoangalia ukubwa wa tatizo huwa wanaangamia wote, lakini watu wanaoangalia Kristo, wanaomtizamia Kristo, wanaotizama maono, haleluya, hawa watu huwa hawaangamii, huwa hawachoki, huwa wanafikia hatima yao. Haleluya! Sema nitaangalia maono yangu. Uiangalie maono, haijalishi unakutana na nini. Waimbaji mpo? Mpo? Watumishi wa Mungu mpo? Tunaelewana? Hata kama unapitia nini, usiangalie hali ya hewa, mazingira unaokutana nayo katika maisha yako. Angalia maono ulionayo ambayo Mungu aliwekeza ndani yako, uiangalie, utafikia maono yako. Tunaelewana? Angalia maono.